Hivi imeonekana kuwagusa watu wengi sana ambao wamekutana na kisanga kama cha Rapcha. Ipo kwenye nafasi za juu kabisa on trending sasa hivi. Hii story bana ni kwamba sijui kama ina ukweli kwa Rapcha mwenyewe kama ishaye kumtokea ama ni aje ni aje. Rapcha tunaelewa kwenye 255 Extra, lakini pia ametugusia challenge ambazo alikutana nazo wakati wanashoot ile video. Noma.
Story ya Lisa, mwanzo kabisa nilikuwa nimeenda studio kwa Bin Laden kwenye session ambapo tulikuwa tumeenda kufanya kazi yetu moja. Sasa tukawa tumeshafanya hivi, ikawa ananisikilizisha beat. Ananisikilizisha beat, anapiga beat tofauti, anapiga beat tofauti, tunapiga na story nyingi sana. Beat sometimes tunapiga beat hata ya ngoma fulani ya kipindi cha nyuma, tunapiga story nyingi kuhusu hiyo ngoma, tunaendelea hivyo hivyo kusikiliza beat. Sasa ikafika akapiga hiyo beat, nikaona ina feeling sana, so nikaamua kwa kuna hiyo story imekuja kichwani. Kuna story ambayo nishawahi kusimuliwa nikiwa primary na sister yangu mmoja, nilisimuliwa hiyo story. Sasa ina relate sana na hiyo ambayo mimi nimeandika kwenye Lisa. So ile story imekuja kichwani, nikaona kuna namna naweza nikaitengeneza hiyo story, nikapata story nzuri zaidi. Kwa hiyo ndio nikampa hiyo idea kidogo Bin Laden, akasema iko fresh, akanipa beat, nikaenda nayo home, nimetulia. Baada ya muda fulani nikaenda studio tukarecord. Yeah, so katika playlist kwenye ngoma ambazo ziko kwenye pre-album tukawa tunaangalia ngoma ipi ambayo itakuwa lead single. So Father akapendekeza iwe Lisa. So Lisa ikachaguliwa kuanza kutoka, so ikabidi tu release. Yeah, nashukuru mapokezi ya Lisa yamekuwa mazuri. Ukiangalia ndani ya masaa 22 ya kwanza toka iwe uploaded, iliweza kuwa imetazamwa zaidi ya mara 100,000, na mpaka sasa hivi still imetazamwa mara nyingi zaidi. Yani ni video ambayo imekuwa na impact ambayo ni ya kipekee tofauti na video nyingine zote ambazo zimetoka. Director wa video amefanya Father mwenyewe P-Funk Majani.
Moment ambazo siwezi kusahau wakati tuna shoot ilikuwa ni moment ya kupigwa, kwa sababu ilikuwa kuna namna ambavyo ilikuwa ina challenge kidogo kwenye organization ya watu pale na nini, lakini mwisho wa siku tulipata kitu kizuri. Yaani kuna vitu vingi viliibuka pale location. Watu wengine walikuwa wanakuja wanajua kwamba ni mwizi kweli kapigwa, wengine walikuwa ndo kama hivyo wanashangaa tu, ni bado hawaelewi. Na katika zile acting na nini, kuna tokea sometime mtu kwa kukanyaga.